Another day, another walk, and of course another talk. President Ruto in his term hata hajamaliza 3 years ameshajipiga so many own goals, amejidunga ma own goal kibao, and I'm reacting to Oga Obinna's interview with Gachagua. Unajua niliwatch yote na nika feel like okay, this guy, unajua, of all the hizo mangori zote zenye alikuwa anafanya akiwa kwa serikali kama kutishia Rao na kusema serikali ni shares, he had hizo flaws zake na hizo. I didn't like him for that. I still don't like him. I don't feel like people like Gachagua can actually, they are the right people to change our country. I'm sorry, but this is just my thinking. So maybe he can, I don't know. Mtu hajakalia kwa hiyo kiti pia sipendangi kumdismiss. Hiyo ndio inakwanga my stand pia. I don't dismiss people that have not been presidents. And I cannot I always paint a picture of how they can deal with presidency kama hawajafika hapo. Yeah, but that's not my point. My point is Ruto during protest 2024 June alipewa a golden opportunity, a golden chance naweza sema ya ku make it right. Ila anaweza sema shit, nimekuwa nikifuck up, nimekuwa nikiallow so many mistakes in my government, ama hao mabeshte yangu kuna wame overstep. This is maybe a chance to najua kushuffle in the name of Gen Z wamechoka. Unajua vile unaweza toa beshte yako karibu na wewe ukisema yenyewe si mimi, si unaona hawa vijana unajua wameleta shida, that kind of opportunity ile, yani yenyewe Gen Z ama the young people ama the Kenyans at large wako uneasy na my cabinet, aja nifanye the right thing, hmm? Aja nijirescue. But I think he's so much in his head that he's always right. Unajua he's always right. People around him, I think, wanampraise like, ah, you never make wrong moves, you are the political genius. Because of this akaenda kufanya the same thing, kureshuffle na kuhire na kurehire na whatever, kile kitu ikabaki the same. But of course because hiyo time ya protest walitumia maximum violence, kukatulia. Even now it's gonna to be you know to be realistic, it's gonna take quite a while ndio hiyo momentum tena ipick, ndio Wakenya wakuje maandamano hiyo design walifanya last time, unajua, because hiyo energy inaenda ikipick from a distance. Unajua hiyo si kitu ilikuja abrupt, ilikuwa ina grow, so it's gonna take time for in case things don't change. Of course kutai kuwa na maandamano maybe kama hiyo if things don't change, but haitakuwa kesho ama kesho kutwa, ita boil tena polepole, ita boil tu taratibu. You get my point? So I'm just trying to talk about Ruto's own goal. So about Gachagua, back to my point about Gachagua, I feel like ile time Ruto alikuwa deputy president walikuwa wamedisagree na Uhunye, but Uhunye kept him for that long, eh? Until wakatoka, Uhunye akatoka akiwa president, Ruto akatoka akiwa deputy president, but Uhunye akatoka akiwa, sitaki kusema loved, but relevant, like with his fuck ups zenye alifanya akiwa president, alitoka, people can actually listen to Uhunye, unajua, because one of the reasons watu wanaweza msikiza ama kile inaweza fanya akae kinda sober in governance ni vile alimanage ku maintain Ruto. Imagine kama alingeimpeach Ruto, kama Ruto alikuwa so loose and alikuwa like a dangerous loose dog, street dog akiwa kwa government. Sasa imagine kitu ingedanganya Uhunye a impeach Ruto, aseme Ruto now is not working with me, wacha nimtoke. Unajua haku make hiyo blunder. I feel like that was so wise of him. Yeah, even if Ruto ended up being a president, but it could have been worse. Yani angeacha angeingia kuwa president na aache Uhunye akiwa msee fulani useless sana kwa Kenyan politics. But one of, sijui nani alimuadvise ama it's his own wiseness, kama kuna hiyo word, He managed to just let him be, apige raundi zake, apige kelele zake, but akam maintain tu until akatoka. Now Uhunye has the say that he has in Kenya, but Ruto akajipiga own goal ingine ya kutoa Gachagua, ya kumimpeach, because wali disagree or whatever, kama ni probably ni pesa. Ajua Gachagua anasema ni out of integrity, but I don't think and I don't want to sound like I'm a hater, but I don't think a politician of hiyo kwa hiyo level ya president, vice president wanaweza disagree on integrity mpaka kuimpeach. It has to be some selfish disagreement. It has to be. It has to be. According to me, it has to be something about some selfish moves, unajua, si integrity. But it was an own goal yenye alijidunga, and he keeps on making these problems. Yani anashinda msee akifanya kitu unapata ametuma wasee like Natembeya, governor Natembeya alikuwa ameshikwa. You just making so many yani unapea msee so many bonga points, unajua. You saw what happened to ile play ya wasichana huko kwa nini, Kakamega Girls or what, yes, like it's just something small una amplify, inakuwa sasa. Mi hata sikuwa najua stori za Cleophas Malala sana sana. Nowadays when I see that name Cleophas Malala, it's something rings in my mind, unajua. Unampea too much attention, eh? Gachagua himself, I didn't know Gachagua. Mimi sikuwa najua mtu kama Gachagua until akakuwa appointed ka deputy president, running mate wa Ruto at that time, hawakuwa wamechukua government. Ndio nikasema, "Hey, who is this guy?" Nikatry kumwangalia. You see, so it was an own goal kuachilia Gachagua akuwe so free, like unajua, ana roam tu around like a street dog. It was if he manages to, yeye na timu yake ama whoever amanage ku make Ruto a one term, Ruto will go home as someone that has hata haizi kuwa referred to Kenyan politics. Unajua, yani atakuwa that retired president, if retired or what, mtu akitolewa kwa kiti huyo hawezi kuwa ameretire, atakuwa na term nyingine, maybe atakuja kuidai, but hakuna mtu atakuwa anataka kusikia story zake if he goes for one term like Gachagua intends, unajua. And one of the problems ni hiyo kujidunga own goal ya kuimpeach Gachagua. They could have just like set hizi story wasettle tu huko kwa ofisi, wasikubali ifike hii area, unajua. And hizi own goals zake zimekuwa kibao na nafikiri ataenda akizifanya kibao because the guy is not to be advised. Maybe hana advisor ama wake anawaadvise vile watamuadvise, vile Gachagua sema he advises his advisors on how to advise him. Unajua, such a tricky way to do things. But what are some of the own goals zenye Ruto amejipiga? If you remember some, you can drop a comment, and if you think he will manage to ku maintain seat yake ya president in 2027, you can drop your prediction. Hii video itakuwa hapa hivi up to 2027. Yes. The internet never forgets, they say. And yep, thank you for taking a walk with me, for listening to my wild, wild, wild thoughts. And remember to subscribe to this channel. I will be dropping more and more episodes while I walk. And yeah, like that always helps to nini, to promote video also. And yeah, I will see you in another walk.